Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Muhammadin sallallahu alayhi wasallama. Amma ba'd. Insha Allah bitawfiqi Allah subhanahu wa ta'ala qudratihi wa mashiatihi, kitabu ambacho tumezungumza tutakisoma ni Manzumatu al-Baiquniya. Hichi ni kitabu cha Mustalahu al-Hadith, ni kitabu cha mwanzo ambacho kipo katika nidhamu yetu ya kusoma ilmu ya hadithi. Na sisi insha Allah kitabu hichi tutakisoma kwa manhaji ambayo kwa kadri tutakavyosoma ndio mtu ataelewa mfumo maalum. Manzumatul Baiquniya ni kitabu ambacho kimeandikwa na mtu anaitwa Umar au jina jingine anaitwa Taha. Anaitwa Umar au Taha ibn Muhammad ibn Futuh al-Baiquni ad-Dimashqi ash-Shafi'i, ambaye ni muhadithu na vile vile ni usuli, ni mtu wa usuli. Alikuwa yuko hai kabla ya mwaka 1080 Hijiria. Kwa hiyo bil ikhtisari, hii ndiyo habari inayomuhusu Umar au Taha ibn Muhammad. Barakallahu fikum. Kitabu sisi tunaanza nacho ambacho Allah kakiandikia kabul kwa wengi katika watu. Beti ya kwanza ambayo inaanza katika hichi kitabu inasema: abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyin ursila. Bila shaka kunaweza kuingia baadhi ya sauti kwa sababu markazi yetu ipo karibu na majumba ya watu na watoto wakiwatimua wanarudi tena. Kwa hiyo naomba kelele za watoto zisitushughulishe. Beti wa kwanza unasema: abda'u bilhamdi musalliyan ala Muhammadin khairi nabiyin ursila. Kusherehesha kitabu cha Manzumatul Baiquniya kwa sisi kama markaz ahli alhadithi tunaweza kutumia upana wa kukisherehesha au tunaweza kukisherehesha kwa ufupi, na kwa sababu ni siku chache, na maana tutatumia tu njia fupi ya kusherehesha kitabu katika kila neno. Abda'u maana yake naanza bilhamdi. Bilhamdi maana yake kumsifu Allah subhanahu wa ta'ala kiukamilifu, musallian hali ya kuwa mimi namsalia Mtume sallallahu alayhi wasallama, yani musallian hali ya kuwa namsalia ala Muhammadin Mtume sallallahu alayhi wasallama khairi nabiyin ursila, mbora wa mitume ambaye ursila, yeye ametumwa. Hapo itakuwa tumemaliza beti ya kwanza. Na aliposema mtunzi wa kitabu khairu nabiyin ursila, mbora wa mitume ambaye katumwa, ni ishara katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema ana sayyidu waladi Adam, mimi ni sayyid, maana yake ni bwana wa watoto wa Adam, yani mwenye hadhi na nafasi kubwa. Baada ya utangulizi, beti ya pili inasema wadhi min aqsami alhadithi inda wa kullu wahidin ata wa hadda. Beti ya pili inaanza aqsamu alhadith, vigawanyo vya hadithi. Wadhi bimaana wa hadhihi, hapo imeondolewa hau litanbihi, asili yake ilikuwa wa hadhihi min aqsami alhadithi idda, kwa hiyo ikaondolewa ile hau litanbihi, hadhihi ikabakia dhi. Na hii ni lugha ambayo wanazungumza watu mpaka sasa hivi. Kwa hiyo wadhi bi maana wa hadhihi min aqsami alhadithi idda, yani hadhihi kana kwamba anaashiria hii mandhuma ndani yake kuna vigawanyo vingi vya hadithi, na hadithi taban ni kile ambacho kimepokewa kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kauli au kitendo au takriri au sifa. Takrir ni kutokezea jambo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa hajalikataza, ndiyo takrir. Yani ni kuwa kumefanyika jambo wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam, alafu Mtume sallallahu alayhi wasallam hajalikataza hilo jambo wala hajalizungumza, lakini alikuwa anajua juu ya uwepo wake. Au sifa. Sifa ni katika yale ambayo yalithibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam namna alivyokuwa. Wa haddahu, had maana yake ni at-ta'rif wa at-tawdih wal bayan. Hivi ni vigawanyo vya hadithi idda vingi, wa kullu wahidin, na kila kimoja ata kimekuja katika hizi abiyati wa haddahu pamoja na definition yake. Yani ikitajwa hadithi sahihi au dhaif au maudhu au musalsal, basi kunafuatanishwa Na kile ambacho kwamba ni katika definition, yani maana yake maelezo yanayojulisha ni ipi maana ya kile kigawanyo cha hadithi. Kwa hiyo barakallahu fikum, beti ya tatu inasema awwaluha sahihu. Awwaluha sahihu, hadithi ya mwanzo ni sahihi. Awwaluha sahihu, hadithu sahihi ni hadithi gani? Anasema wa huwa muttasal, ni hadithi ambayo sanadi yake imeunganika. Wa huwa ni hadithi ambayo mattasal isnaduhu, ile iliyounganika sanadi yake, walam yushadha au yu'il, wala katika hadithi hiyo hakujapatikana shudhudh au yu'il au illa. Awaluha, kigawanyo cha mwanzo, as-sahihu ni hadithi sahihi. Hadithi sahihi ili iwe sahihi ina shurut zake. Sharti ya kwanza, wa huwa mattasal, ni hadithi ambayo imeunganika isnaduhu, sanadi yake. Kwa hiyo sharti la kwanza ni ittisalu as-sanad, sanadi iwe imeunganika. Na ukiambiwa sanad ni ule mtiririko wa maruwat katika hadithi. Mfano kama Imam al-Bukhari kusema hadathana al-Humaidi, baina ya Bukhari na Humaidi hakuna mtu, na Humaidi akasema kuwa mfano hadathana Sufyan, ina maana bila shaka Sufyan na yeye ni katika watu ambao miongoni mwa wanafunzi wao ni Al-Humaidi Sufyan. Kisha na Sufyan akisema hadathana mfano Yahya ibn Sa'id al-Ansari. Ukiangalia katika fani ya ilmu ya hadithi, sikuwa tu kwa sababu hadithi hii sanadi yake unaambiwa imeunganika, maana yake na kutosheleza katika sura kuwa Bukhari mwalimu wake ni Al-Humaidi, na Al-Humaidi mwalimu wake ni Sufyan, na Sufyan mwalimu wake ni Yahya ibn Sa'id al-Ansari katika hadithi innamal a'malu binniyat. Lakini sisi tunafahamu itisalu as-sanad kwa mambo mengi. Jambo la kwanza ni kufahamu wanafunzi wa rawi pamoja na walimu wa rawi. La pili katika mambo ya msingi ni kufahamu mji ambao alikuweko yule rawi ili uweze kufahamu itisalu as-sanad. La tatu ni kufahamu maisha ya kiilmu ya yule rawi, alisoma wapi, alisoma kwa nani, nani alisoma nao katika wanafunzi. Kwa hiyo itisalu as-sanad ni jambo pana sana. Yani hii itisalu as-sanad mtu ili aweze kuifahamu anaweza kusoma vitabu vingi na mambo mengi. Na sisi tunasoma tarajim za wanawazuoni kwa sababu tunasoma kimarkaz ahli alhadithi, na maana kuna sababu ya kuelekezana. Ukichukua kitabu cha Siyaru A'lam an-Nubala cha Imam Adh-Dhahabi, manhaj ya Imam Adh-Dhahabi ni kumwelezea rawi, kisha akaeleza kuhusiana na tarjama ya rawi kiufupi, halafu anaelezea mashekhe na wanafunzi wa rawi, bali anataja baadhi ya athar ambazo yule rawi yumo katika athari hizo kwenye sanadi yake. Ni sawa na Imam al-Bukhari katika kitabu cha Tarikh. Kwa nini? Kwa sababu anataka Imam Adh-Dhahabi au Bukhari na wanawazuoni wengine wa kuonesha kuwa huyu rawi yupo katika sanadi hii na fulani kweli ni shekhe wake au ni mwanafunzi wake. Kwa anataja riwaya chache kwa mfano. Kwa hiyo ili sisi tufahamu itisalu as-sanad, lazima tufahamu maisha ya maruwat, vipi walisoma, wapi walichukua ilmu, waliingia katika mji gani, walifariki wakati gani, wakati anafariki huyu ambaye inasemekana kasoma kwake alikuwa yuko hai au kafariki hayupo. Mfano, mwanawazuoni ambaye anaitwa Abu Hanifa alikuwepo katika mji wa Iraq. Anas ibn Malik alikuweko Basra. Je, Abu Hanifa aliwahi kupokea hadithi kwa Anas ibn Malik? Kama akapokea, maana yake Abu Hanifa ni tabi'in. Kama hakupokea, ina maana Abu Hanifa kuna khilaf mbele ya ahlul ilm. Baadhi yao wameona kuwa sio katika matabi'in.
Kwa nini? Kwa sababu hata kama Abu Hanifa yuko katika mji wa Iraq na Anas yupo katika mji wa Iraq, je, Abu Hanifa alikuweko Kufa au alikuweko Basra? Anas ibn Malik alikuweko Kufa au Basra? Kwa hiyo ukiangalia, kumbe imeshaingia pia masala yanayofungamana na miji. Sisi tunasoma elimu ya hadithi katika nidhamu hiyo. Ina maana itisalu sanad ina kipengele kikubwa sana ambacho anatakiwa mtu kukifahamu, nacho ni kujua historia za wale maruwatu wa hadithi ili aweze kuelewa ile itisalu asanad. Na hii ni kwa mtu ambaye anaisoma elimu ya hadithi ili yeye awe ni mwalimu katika fani ya hadithi. Ama wale ambao wanasubiria kasahihisha fulani, kadhaifisha, washaridhika, hawa ni watu ambao wao hawana ulazima wa kuweza kuingia ndani kufahamu historia za watu. Mfano, Imamu Ibn Hajari al-Asqalani ana kitabu kinaitwa Al-Isaba. Ni kitabu alichokiandika kwa ajili ya kupambanua nani ni katika masahaba na nani sio katika masahaba. Inawezekana watu wakafanana kunia na majina, lakini mmoja ni katika matabiina, mmoja ni katika masahaba. Maana yake ni nini? Yule ambaye ni katika matabiina akisema qala Rasulullah, hapa hakuna itisalu sanad, kwa sababu tabiina hawezi kupokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa ni kitabu kizima kimeandikwa, lakini miongoni mwa misingi iliyochungwa ndani ya kitabu hichi uweze kuelewa kuwa huyu ni sahaba, aweza kupokea kwa Mtume au hawezi kupokea kwa Mtume. Kwa ina maana itakulazimu kusoma Al-Isaba cha Ibn Hajar, itakulazimu kusoma tarikhi ya Imam al-Bukhari, itakulazimu kusoma vile vile kitabu ambacho kinaitwa Al-Ilal ya Daraqutni, na vitabu vingi vyote utavisoma kwa sababu ndani yake ndio utajua je, hapa kuna itisalu sanadi au hakuna. Na ilmu ya hadithi ukitaka uielewe vizuri, uisome kwa maudhui, kwamba mimi nataka nisome itisalu sanad, lakini katika upande mmoja tu, katika kitabu ambacho kwamba kinaitwa Wafayatu pengine almuhaddithin, nyakati walizokufa wanawazuoni wa hadithi. Kwa hiyo mimi nazingatia niweze kujua wakati fulani alifariki fulani na katika wanafunzi wake ni fulani, wakati huu aliyofariki huyu fulani, je, kuna fulani mwingine katika watu wanaonasibishwa kuwa ni wanafunzi wake kapokea kwake au hakupokea? Kwa unaweza kusoma vitabu zaidi ya mara 40, kila mara unakisoma kitabu kwa madhumuni yake. Nasoma tarehe ya Imam al-Bukhari ili nielewe tu rawi ambaye kapokea hadithi kwa fulani au hakupokea, na kwa sababu watu wako wengi. Walam yushadha, au katika hadithi hakuna kitu ambacho kwamba kinaitwa shudhudh. Walam yushadha, sharti la pili, hakuna shudhudh. Ukiambiwa shudhudh katika hadithi ni kukhalif rawi ambaye thiqa, yule mtu aliyokuwa thiqa kuliko yeye. Mukhalafatu thiqa ila man huwa awthaqa minhu, yule mtu ambaye ni thiqa akamkhalif mtu ambaye ni thiqa zaidi kuliko yeye, hii huitwa shudhudh. Kwa hiyo taban sisi tunaweza tukasoma tutakapofika katika vigawanyo vya hadithi katika hichi kipengele cha shudhudh, kwa sababu taban mara nyingi sisi tulivyozoea, madam rawi tumemsoma kuwa ni thiqa katika hadithi, tushamsoma huyu ni thiqa, basi sisi hatutosheleza kuwa fulani ni thiqa, hadithi anayoipokea ni sahihi. Lakini shurut za wanawazuoni wa hadithi, anaweza kuwa mtu ni thiqa, lakini uthiqa wake hajafikia daraja ya juu. Ina maana mfano ukitaka kujua katika vitabu vya tarajim, ukisikia fulani thiqatun, alafu kuna fulani thiqatun thabtun, ambaye kasifiwa sifa mbili, thiqatun thabtun, daraja yake ni kubwa kuliko yule ambaye ni thiqa. Ina maana thiqatun thabtun ndio daraja ya juu baada ya masahaba. Baada ya masahaba ni mtu aliyosifiwa thiqatun thabtun, thiqatun mutqinun, thiqatun thiqatun, huyo anakuwa daraja yake ya juu, kisha yule ambaye kasifiwa kuwa ni thiqa tu peke yake. Kwa hiyo huyu ambaye ni thiqa atakapomkhalifu thiqatun thabtun, ina maana hadithi yake inakuwa shadhi. Na mukhalafa ni ile hali ya kwenda kinyume. Mfano napiga mfano wa hadithi ya Aisha pamoja na Hudhaifa, ingawa ndani yake ahlul ilmi Wamezungumza kuwa hakuna mukhalafa. Aisha radhiallahu anha asema katika hadithi yake, man hadathakum anna nabiy sallallahu alayhi wasallam bala qa'iman fala tusaddiquhu ma kana yabulu illa qa'idan, yote ambaye atawasimulia kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama bala qa'iman, kafanya haja aliyekuwa kasimama, fala tusaddiquhu, msimsadikishe, ma kana yabulu illa qa'idan, hakuwa akikojoa akifanya haja ndogo ila kakaa. Na Hudhaifa radhiyallahu anhu asimulia hadithi ya Nabii sallallahu alayhi wasallam subatata qaumi, Mtume alikuja mpaka katika jaa kwa lugha za visiwani, jalala kwa lugha za bara, mpaka katika jalala, fabala qa'iman, akafanya haja aliyekuwa akasimama. Kwa hiyo Aisha asema fala tusaddiquhu, msimsadikishe. Hudhaifa asema alifanya haja aliyekuwa akasimama. Hapa katika ilmu ya hadithi kuna kitabu, yani kitabu ambacho kimekusanya cha At-Tahawi hadithi ambazo ukizitazama sura yake kana kwamba zinakinzana. Mfano kama hadithi gani? Mfano kama hadithi ya Mtume kukataza yani Mtume sallallahu alayhi wasallama kuzungumza kuwa udhu umetenguka mtu anaposhika tupu yake, na hii inaingia mwanamke au mwanamume, kwa sababu kuna baadhi ya sehemu imekuja farju na kuna baadhi ya sehemu imekuja dhakar. Lakini kuna hadithi nyingine Mtume asema ni budha, tupu ya mtu ni kiungo katika mwili wake. Kwa hiyo hadithi hii yasema udhu watenguka, hadithi hii yasema udhu hautenguki. Ina maana hapa kunahitajika fununi za kielimu, wala hahukumiwi Hudhaifa kwa kakosea, wala Aisha radhiallahu anha, wala hahukumiwi fulani wala fulani, lakini wale ahlul ilmi ndio huzungumza kwa katika hii hadithi kosa lipo kwa nani. Yani ilmu ya hadithi ilivyokuwa nzuri, ukisoma elimu ya hadithi kila rawi unakuwa unasoma sifa yake, kila mmoja katika marwat unakuwa unasoma sifa yake. Ina maana kunapotokezea kuna changamoto katika sanadi, ili kuweza kujua sanadi hii haina makosa, ujue sifa za wale watu. Mfano Shu'ba ibn al-Hajjaj ni katika maulama wakubwa wa jarh na ta'dil, lakini tatizo lake ana shaka sana katika riwaya. Anaweza kusema hadathana fulan an fulan an fulan qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam idha tawadda al-abdu al-mu'min au al-muslim. Yani yeye Shu'ba anaweza kuwa, je, hapa Mtume alisema mu'min au muslim? Bas ahlul ilmi hujua kuwa huyu ni Shu'ba. Hii shaka kwa Shu'ba kwa sababu yeye ndiyo mtu ambaye hutia shaka baadhi ya wakati katika maneno, kwa je ni fulani au ni fulani. Lakini tujalie kuwa mfano Malik hana, hata kama yupo katika sanadi Bukhari, sio mtu wa kutia shaka. Sufyan ibn Uyayna sio mtu wa kutia shaka. Muhammad ibn Idris al-Shafi'i sio mtu wa kutia shaka. Katika hii sanadi wote wamo na Shu'ba. Shu'ba ndio mtu mwenye kutia shaka. Ina maana hii swala la shaka linatoka kwa Shu'ba. Kwa hiyo kujua kuwa shudhudh ipo au hakuna, hii inawahusu waliokuwa ni mathiqa wawili. Kwa hiyo unatakiwa kujua fulani ni thiqa kuliko fulani. Na hii changamoto ikiwa itatokezea kwa mtu mmoja ni thiqatun thabtun au thiqatun thiqa, wengine wana daraja ya chini ni mathiqa tu, hawajafikia daraja yake. Kuna nukta nyingine ya kuweza kujua katika hao mathiqa peke yao, wapo watatu, wapo sita katika sanad, ni nani ambaye anahusika na changamoto hii mpaka hadithi ikawa ni shadhi. Al-illa naelezea kwa sababu hichi ni kipengele ambacho kwingine tunaweza tukaendelea tu, lakini hichi ni kipengele cha msingi cha kukifahamu. Walam yushadha au yu'al, au hadithi haikutiwa illa. Al-illatu taani madha? Illa ni nini? Anasema illa ni sababu ya ndani ambayo inatia udhaifu katika kusihi kwa hadithi. Pamoja na dhahiri ya hadithi unaweza kuona kuwa haina changamoto, haina tatizo. Mfano, miongoni mwa nukta ambazo wanazitumia ahlul ilmi za ilal ni kama unaweza ona hadithi ambayo kaisimulia mfano Sa'id ibn al-Musayyib kutoka kwa Umar ibn al-Khattab. Ukimtazama Sa'id katika ilmu ya tabaqat, yeye ni katika matabiina wakubwa. Umar ibn al-Khattab ni katika masahaba wakubwa. Usul au kaida ya ilmu ya hadithi katika upande wa marwat aliyokuwa ni katika matabiina wakubwa daraja ya mwanzo, wanapokea kwa makhalifa wanne wote. Maana yake anaweza kupokea kwa Abu Bakari au Umar Au Uthman au Ali ibn Abi Talib. Lakini ahlul ilmi kuhusiana Sa'id ibn al-Musayyab, pamoja na kuwa yeye tabaka yake ya juu, yeye wanasema hakupokea kwa Umar kwa sababu kazaliwa baada ya kufariki Umar. Kwa hiyo ili kujua illa hapa inatuelekeza lazima ujue maisha ya wale maruwati katika nyakati za kufa kwao. Lazima ujue mashekhe wa rawi, nani alipokea kutoka kwake na nani hakupokea kutoka kwake, kwa sababu sisi ili tujue kuwa Saidu kafariki, Saidu kazaliwa baada ya kufariki Umar kwa miaka 4, miaka 2 na mfano wake, lazima tujue Umar alifariki mwaka gani, Said kafariki mwaka gani. Na ndio maana katika vitu vyenye thamani katika elimu ya hadithi ni nyakati walizokufa wale maruwati wa hadithi. Kwa hiyo kwa sura hii maana yake sisi tunaosoma elimu ya hadithi katika upande wa kuelewa misingi ya hadithi tunatakiwa tusome nyakati za kufa ahlul ilmi na historia za maulama, ili sisi wenyewe tuweze kupata ladha ya ile elimu ya hadithi, kwa sababu elimu ya hadithi ina ladha, na ili upate ladha inakutaka wewe ufahamu kama wewe kuhusiana na wale waliokuwemo katika sanad na habari na maisha yao. Kwa hiyo sharti la kwanza itisalu as-sanad, hadithi iunganike sanadi yake. Sharti la pili jingine, yani maana yake walam yushadh, maana yake adamu shudhudh katika hadithi, kusipatikane mukhalafa baina mathiqa wawili, au yu'al, au hadithi kutiwa illa. Illa ni kuona kisababu cha ndani ambacho kinapelekea kudhoofishwa hadithi, ikiwemo unakuta baadhi ya wakati rawi, kama mfano tujalie Imamu al-Bukhari ni katika marwat, kapokea kwa Al-Humaidi ambaye Al-Humaidi ni katika walimu wake, lakini tujalie Al-Humaidi kabla ya kufariki kwake alichanganyikiwa. Kuna hadithi Bukhari hakuisikia isipokuwa mwisho wa uhai wa Al-Humaidi, baada ya Humaidi kuchanganyikiwa, akawa hajui hadithi sahihi wala dhaif, akamsimulia Bukhari. Sisi katika fani ya ilmu ya hadithi, ukiambiwa miongoni mwa illa ni kwamba uhai wa Al-Humaidi mpaka mwisho wake alibakia salama katika kusimulia riwaya, na uhai wa Bukhari mpaka mwisho wa Al-Humaidi alipokea hadithi zote sahihi, au Bukhari kuna hadithi alizipokea kutoka kwa mwalimu wake Al-Humaidi baada ya Humaidi kuchanganyikiwa, na kama alizipokea baada ya kuchanganyikiwa, sisi tunatakiwa tuzijue kuwa hizi hadithi kadhaa za Bukhari alizipokea aliyekuwa Al-Humaidi yuko sawa kiakili, na hizi kadhaa Humaidi alikuwa ameshachanganyikiwa. Mfano. Kwa hiyo kufahamu ilmu ya ilal, hii ni ilmu ambayo ina vigawanyo vingi, kwa sababu miongoni mwa nukta za dharura katika ilmu ya ilal, achilia mbali kufahamu nyakati za kufa na kufahamu hadithi, idadi ya hadithi alizozipokea rawi kutoka kwa shekhe wake, lakini vile vile ilmu hii ataka mtu afahamu majina ya watu kwa upana sana, kwa upana sana. Katika maruwatu wa hadithi kuna watu wenye laqab wanaoitwa as-Sunabihi wawili. Kuna mmoja ni katika matabiina ambaye anapokea kwa Abu Bakar as-Siddiq, kuna mmoja katika masahaba. Wewe utajuaje kuwa as-Sunabihi huyu ni katika masahaba na as-Sunabihi huyu ni katika matabiina? Wewe utajua vipi? Yani hichi ni kipengele cha msingi cha dharura, utajuaje? Ina maana hapa ndipo utajua kuwa ilmu ya hadithi yataka mtu akae kwa mwalimu afundishwe misingi, kwa sababu yule ambaye sio katika matabiina bila shaka apokea kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, na yule ambaye ni katika matabiina bila shaka atapokea kutoka kwa masahaba wakubwa kina Abu Bakar, kina Umar, kina Uthman, kina Ali. Kwa hiyo watu hutenganisha zile riwaya kwa misingi maalum iliyowekwa na ahlul ilmi katika kila kipengele. Bali ilmu ya ilal miongoni mwa mambo ya msingi, kwa sababu ukiambiwa au yu'al au hadithi haijatiwa illa, maana yake hadithi haina kipengele chochote cha udhaifu kilichojificha. Ni katika ilmu za dharura anazotakiwa mtu kuzifahamu. Miongoni mwa vipengele vyake anatakiwa mtu kujua maruwati wote waliokuwa ni madhaifu na maruwati wote waliokuwa ni mathiqa na sifa za maruwati wote na wale wote ambao wamekhtalifiana ahlul ilmi kwa wao. Ilmu ya ilal ndio ilmu ya juu kuliko ilmu zote za hadithi, kwa sababu inahitaji mtu wale maruwat iwe ni kama kashika Shilingi katika mkono, anaweza kuwageuza anavyotaka na anajua kila kitu kuhusiana wao. Kwa hiyo hadithi iliwe sahihi iwe haijatiwa illa katika upande wa aina yoyote katika pande milioni za ila, sio katika masala ya maruwat kwenye kufa au kuzaliwa, wala katika matni yake. Katika matni mfano Abu Huraira radhiallahu anhu katika hadithi iliyokuja katika Bulughul Marami, wakati mmoja atia udhu, akatia udhu mpaka katika kwapa, wakatokezea baadhi ya watu akasema kumbe nyinyi mupo. Kisha akaelezea hadithi yake ambayo Mtume sallallahu alayhi wasallam akasimulia jinsi ya umma wake utakapokuja siku ya Kiyama hali ya kuona meremeta katika viungo vya udhu. Kisha akasema faman istata minkum liyutilla ghurratahu falyaf'al, ambaye ataweza kurefusha viungo vyake na afanye. Haya maneno ahlul ilmi wamesema sio maneno ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wewe ukipewa hii hadithi ukaambiwa haya maneno sio maneno ya Mtume katika hadithi ya Abi Huraira hii, tunataka utuelezee sababu za kuwa haya maneno sio maneno ya Mtume, wewe utajuaje? Ina maana hii hadithi imekosolewa katika sura ambayo unaweza kuwa hata usijue kuwa haya sio maneno ya Mtume. Kipi kitakujulisha? Njia ya kwanza ni turuq, njia iliyopokelewa ile hadithi, kuwa haya maneno masahaba wangapi wamepokea hii hadithi, na haya maneno faman istata minkum liyutilla ghurratahu falyaf'al, yule ambaye anaweza kurefusha mng'aro wake afanye. Mbona hawa masahaba wengine haya maneno hakuna, na hawa kapokea hadithi hii, kapokea fulani, kapokea fulani, wote wamesimama katika neno kadhaa, wakamalizia hapa kwa haya ndio maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nukta nyingine, masahaba wakati wasimulia hadithi ya Mtume walikuwa wakichunga sigha na lafdhi ile ile. Ikiwa ni lafdhi yoyote ya sahaba au tabi'ina, baadhi ya ahlul ilmi walizofisha hadithi hata kama sanadi yake wote ni mathiqa, kwa sababu ya lugha ile, lugha iliyotumika, wasema Mtume hazungumzi kwa sigha hii, kwa lugha hii. Kwa hiyo kuna nukta nyingi. Katika nukta za msingi turuq, kufahamu njia za hadithi, utajua kuwa matni inaishia hapa hapa katikati ya maneno sio ya Mtume, kwa sababu hii hadithi imepokelewa na fulani na fulani na fulani, na wote haya maneno hamna. Kama hamna, haya yametoka wapi? Kwa hiyo ili ufahamu ilal lazima ujue njia ngapi hadithi imepokelewa. Naeleza haya ili tufahamu tu bil ikhtisari mwanzoni kuwa ilmu ya hadithi ina upana, na watu wengi wanaona tu Bukhari kasema hadithi ni sahihi au Albani kasema hadithi ni sahihi, hawafahamu upana wa ilmu za hawa watu na juhudi walizozifanya mpaka wakaweza kuisahihisha. Bila shaka wamefanya juhudi ya kuangalia vipengele vingi.